Rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah. We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best.
Ingia ndani upande upande ya tatu, third floor.
Ilikuwa ni floor ngapi? Eh.
So third floor hiyo mi nikapanda, nikapata nyumba, nikamwambia ndio nyumba yako, nikaingia.
Mm. Mm.
Unajua sikuwa na mattress, sikuwa na mattress, sikuwa na chochote yani, sikuwa na gasi.
Mm.
Wacha watu wanaanza maisha tena gasi.
Mm.
Mi sina gasi, sina kikombe, sina beseni ya kuoga.
Mm.
Mi nilikuwa nakaa one week bila kuoga mimi.
Wa?
Yeah. Nilikuwa nakaa one week bila kuoga, lakini sikuwa nanuka. Mungu, nakwambia Mungu akikupatia kitu anajua anakupatia kitu kitakutosha.
Mm.
Anajua hichi nikimpatia huyu kitamtosha yeye tu.
Mm.
Sasa nakupatia, alinipatia hivyo hivyo tu. Na hakunipatia na uvundo. Unajua, sikuwa nanuka mimi.
Mm.
Sikuwa nanuka ukweli.
Sasa hii nyumba ya 4 bedroom ya 4000 ilikuwa ni nyumba ya Mm.
Sababu sikuwa na beseni unajua. Ka cube. Ka cube tu. Sasa ilikuwa nimetoka nyumbani na blanketi moja, eh.
Huku sa Bungoma. Mm.
Niseme blanketi acha niende hata nikilala kwa mtaro nitalala kwa mtaro. Kama babangu vile alikuwa ameenda Mombasa akalala kwa calabash ndani.
Mm. Mm.
Sasa vile nilifika Nairobi nikarendisha hiyo nyumba. Nilikuwa nalala kwa blanketi na natandika blanketi flat. Najilaza hapo alafu hii ya kando hii nachukua najifunika.
Mm.
Blanketi moja unajua.
Mm.
Asubuhi ndio niende kazini. Sasa unajua watu wamelala.
Mm.
Asubuhi watu wameamka wanaweza chungulia chungulia kwa dirisha.
Mm.
Nachukua hiyo blanketi naifunika wapi?
Kwa curtain.
Kwa curtain. Sasa ndio inakuwa curtain eh.
Kama curtain, ina act kama curtain.
So wewe usiku ole wako kuje unipate, ukuje uchungulie utanipata, utaniona nikilala kwa blanketi.
Mm.
Lakini mchana nimechukua blanketi nimeifunika kwa ndio mtu asione kama hapa huyu jamaa analala wapi.
Kwa dirisha. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Eh, hivyo sasa. Mimi sikuwa na kitu chochote nikihamia Nairobi. Nilikuwa nalala hivyo kwa blanketi chini.
Mm.
Sikuwa na sijui watu wanasema maufa hizi sikuwa nazo.
Mm.
Ati sijui mattress, sijui sheets, blanketi, hizo maduvet.
Mm.
Historia kwangu bana. So nikalala hivyo. Baadaye yaani huyu jamaa na huruma zake.
Mm.
Unajua sasa nilikuwa nimeingia bila deposit. Na mmoja mimi niko na pesa kidogo, sina pesa ya kutosha.
Mm.
Basi nimepata kazi, nikiendelea na kazi nitalipa.
Nitalipa. Mm.
Jamaa akakataa kunisikia. Jamaa alinisikia akaniambia sawa, haina tatizo. So mimi natoka job siku moja nakuja.
Mm.
Nakuja nataka kufungua mlango wangu kama kawaida, nimebeba kifungu changu.
Mm.
Naingiza hivi kifuli napata kufuli nyingine, nikasema ah, kufuli mbili, mimi sikuwa na kufuli mbili.
Mm.
Ikabidi nimechungulia hivi niangalie niko na funguo ngapi, nikaanza kuhesabu 1 2 3. Sababu unajua nikienda hapo nilisema hapa nitapotea.
Mm.
Acha nihesabu kabisa kabisa nikija. Ndio nikaanza kugram hii kuta ya kwanza ya pili alafu ya tatu ndo mimi.
Mm.
So ikabidi nimehesabu tena. Ya kwanza ya pili ya tatu nikasema si ni hapa. Sasa kuna msichana mwingine pale kwenda Rosie.
Mm.
Nikamuuliza Rosie ni aje? Akasema poa. Nikamwambia ah, nimepotea ama hapa ndo kwangu?
Mm.
Manake sikuacha kufuli mbili kwa mlango. Inakuwaje nina kufuli mbili?
Mm.
Akaniambia hapo hapo ndo kwako. Uende kulipa deposit ama uende kulipa rent.
Rent.
Nikamwambia ni kweli sikulipa deposit, maanake niliambia jamaa nitamlipa wakati nimepatiwa pesa eh.
Pesa.
Nikilipwa mshahara, maanake mshahara wangu ni 12,000.
Mm.
Bana huyu caretaker nikamtafuta nikampata akaniambia siwezi kufungulia mlango moja lipa deposit.
Mm. Hey, hata huruma hana.
Alikataa. Yule jamaa mimi mtafuta mpaka leo nile nimwambie bro, Mungu si mwanaume, Mungu si Asmani.
Mm.
Sikuwahi mpata. Sijaipata mpaka leo. Unajua nilala nje. Mbu waliniuma. Na unajua uchafu ulikuwa wanatupa uchafu hapo karibu na kwangu hapo. Sasa mbu zinatoka tu zinakuja juu.
Mm.
Na hizo mbu za Nairobi unajua si kama za huko. Hizo ni kubwa kubwa.
Mm. Mm. Afu kikuuma inakuacha na dots.
Inakuacha na kitundu, inakuacha na marks hapo.
Mm.
Ikikuuma tu unaona tu kweli nimeumwa hapa.
Mm.
Hapa mimi nimeumwa. So mimi nikalala hapo nje, baridi yote hiyo. Nikalia mwanaume unajua, nikaangalia maisha napitia ama maisha nimepitia.
Mm. Mm.
Nililia usiku hiyo. I mean hiyo usiku hiyo. Yaani nililia bana.
Na haukufikiria kurudi nyumbani?
Sasa unajua wakati nilifikiria kurudi nyumbani nikapigia babangu simu.
Mm.
Sasa unajua niko na kile kisimu kile cha blada.
Tulutu. Mm.
Eh, ya blada. Unajua unafunga ile simu ya mpira ile.
Mm.
No, nilikuwa na Nokia nyingine ya mulika mwizi hivi. Eh, sasa kifuniko kimepasuka, imeanguka mpaka kifuniko kimepasuka. Kingo kiraka. Sasa unabidi unafunga hiyo bet na blada, eh.
Na blada.
So mimi nikaambia, nikapiga beshte yangu simu, nikapiga babangu simu kwanza nikamwambia baba, mimi ni kama nalala njaa nimefungiwa nyumba. Akaniambia, "Si nilikutuma Nairobi wewe, si mwenyewe ndio uliamua ukaenda Nairobi wewe." Nikamwambia ni sawa. Nikapigia beshte yangu anaitwa Jack.
Mm.
Huyu Jack nikamuelezea, nikamwambia bro, mimi nimekuja kutafuta kazi Nairobi, nimepata kazi but nilipiga mjengo kwanza Bungoma ndo nikapata pesa ya kuja Nairobi na pesa ya nyumba, but mshahara wangu uko mbali.
Transport. Mm.
Kama ungeniwezesha tu nisaidie shilingi 4,000 hata na angalau kidogo tu ya chakula, sababu sijakula tangu jana.
Mm. Mm. We.
Eh, akanipatia, akaniambia we bro, hali ngumu, lakini acha nijaribu nione. Sasa unajua hata sina credit, sina credit, sina kitu chochote, sina ati kupigia mtu simu, sina hata ile ya kuflash nilikuwa na 0.55 cents.
Mm. Mm.
Unajua ikifika 30 cents au pigi hauwezi flash, eh.
Haiwezi tena. Mm.
So nilikuwa zile za bro nipigie, bro nipigie, bro nipigie, bro nipigie, yaani ndiye anipigie. Alafu unajua sasa ile mkono iko kwa ile ya kukata ile.
Ya kukata.
Ah, sasa mimi nikampigia, nikamwambia nipigie, nipigie, akanipigia.
Eh.
Alikuwa anatoka airport, manake alikuwa anafanya mambo na wazungu wazungu hawa nini.
Mm.
So nikamwambia bro, nimekwama.
Mm.
Nikamwelezea, nikamwambia nisaidie nilipe rent nini. Msee akanituma shilingi 5,000.
Mm.
Akaniambia bro, hiyo ndio pesa niko nayo tu nilipe nyumba.
Mm.
So nikamwambia mazee bro, hata usiseme ati uko na mbele na nyuma, umenisaidia pakubwa pakubwa, yani hiyo 5,000 ni kama hiyo 5,000 wakati kama huu ungenipa ni kama umenipatia shilingi 100,000.
Umenisaidia pakubwa sana. Mm. Mm. Mm.
Ukweli sana. Huyu jamani wakati kama huu alikuwa amenipatia 100,000 but ni 5,000 amenipatia.
Mm.
Kwangu mimi hiyo wakati yani. So mimi akanipatia pesa nikalipa hiyo deposit. Sasa kesho yake yani after nimeteseka usiku wote akanipa hiyo deposit, nikalipa hiyo deposit na chakula kidogo. Na nilikuwa nakula kwa hoteli.
Mm.
Mimi sikuwa na meko yani. Sikuwa na beseni ya kuoga, sikuwa na kitu chochote.
Mm. Mm.
So nilikuwa naenda kwa hoteli nakaa tu.
Mm.
Unakaa. Ushaona maskini yani wewe watu wanakujua tu huyu msee anakula chakula fulani. Haezi upgrade akakula chakula chengine. Hivyo sasa ndio mimi ndo nilikuwa. So nilikuwa nakaa kwa hoteli hivi, wananiletea maragwe, not maragwe, wananiletea mandazi ngapi? Mandazi mbili. Mandazi mbili umejaza supu hivi ya maragwe.
Mm.
So unajua tu ah. Alafu unajua wanakuletea na maji. Maji wanakuletea kwa 5 liter wamewekea hapo. Yaani ukule ushibe, ukunywe maji ushibe, uende ulale.
Eh.
Yaani hapo ungenipata saa hiyo.
Mm.
Eh, hii ngozi ilibadilika bana. Hiyo wakati hiyo.
Mm.
Eh, ngozi ilikuwa si ngozi bana. Nimekauka, mashavu imerudi ndani, yani hamna, sina kitu, sina kitu.
Mm. Hai. Sasa ikakuwaje mpaka ukajipata yani like uka manage kuweza ama uliamua kurudi nyumbani ama ulimanage kuishi?
Sina kitu. Ah, sasa unajua niliendelea hivyo miezi kadhaa, hiyo job ikakuja ikaisha.
Mm.
Ikabidi nimeachana nao. So nikaangalia nirudi nyumbani tena. Nikasema hapana. Unaona? So nikasema acha tu nibaki hapo kwa nyumba kwanza, niangalie vile life inaenda, nikitafuta tafuta kazi zingine.
Mm. Mm.
So nikatafuta kazi, kazi hazipatikani.
Ikabidi nimeanza kutime hizi malori zinatoka Kware kubeba mawe.
Mm.
Zikikuja hivi mimi nazifuata.
Mm.
Ni offload hiyo mawe, manake watu walikuwa wanajenga jenga magorofa hapo.
Mm.
So ndio kazi nilikuwa nafanya pia, ku offload mawe kwa lori. So unaenda hapo una offload, mnapata kama 500, mnagawana watu watatu ama wanne.
Eh?
Eh, lori mzima. So unapata kwa siku unaunda kama elfu, kama not elfu, unaunda kama shilingi 600, 500.
Mm.
Na unatoka hapo umechoka mpaka kiuno, yani ukitembea hivi.
Si chako tena. Mm.
Eh, hiyo siku, hiyo wakati hizo wakati mimi wakati nilikuwa napiga hiyo ma hustle.
Mm. Mm.
Hata hakuna demu mwenye alikuwa anakusalimia. Hakuna.
Haki ya Mungu.
Hakuna mtu mwenye alikuwa anakusalimia. Yaani ni wewe na maisha yako kwa hapo tu.
Mm.
But nikaendelea tu hivyo, Jumapili naenda church, naomba Mungu wangu, namwambia Mungu bana, cheza kiwewe.
Mm. Sasa hiyo ile wimbo yako bado uko nayo?
Sijauimba, sijautoa bado.
Eh.
Niko tu hapo tu nayo tu kwa email. Na kwa CD moja tu hiyo.
Mm.
So nimetulia tu na hiyo song. Ah, best yangu pia kwa hapo. Nikapata na best fulani. Nikaanza kupata, nilikuwa naenda hivi. Sasa nikapata na best fulani anauza ma CD.
Mm.
Nikamuuliza, bro, ni aje? Mimi ni mgeni huku. Sijuani na mtu yote, but ningependa kwa rafiki yangu sababu sijui kwa nini, but ningependa tukue marafiki.
Mm.
Akaniambia haina shida bro. Haina shida. Hiyo ilikuwa kila siku nikipita namsalimia, nikitoka job namsalimia, nikitoka hivyo hivyo.
Mm.
Karibu mwezi kaisha tukisalimiana.
Mm.
Ndio baadaye nikaenda nikamwambia, bro, mimi sina rafiki hapa, mimi ni mgeni, nimetoka zangu bara, but nang'ang'ana natafuta.
Mm. Mm.
Ndio akaniambia ni kweli, hata mimi nilikuja hivyo hivyo tu.
Mm.
So tukajuana naye hapo, ikakuwa kidogo kidogo hivi, nikakuja mimi nikafungiwa nyumba.
Mm.
Nikarudi nikamwambia, bro, si kwa ubaya, mimi nimefungiwa nyumba tena na sina mahali penye natoa pesa.
Mm.
Hata chakula nimeshindwa kula. Akanipatia shilingi 15. Ukweli, shilingi 15, akaniambia bro, enda kule mandazi.
Mm.
Enda kule tu mandazi na chai basi. Kweli nikaenda nikakula mandazi mbili na chai ya shilingi 5.
Mm.
Nikarudi tena hapo nikakaa hapo na yeye. Ah, so unajua ukienda kwa mtu kama unaona mtu anakusaidia alafu unaona vitu ni mbaya mbaya hapo.
Unajisaidia saidia kidogo.
Unaona kaza akona ile manyoya manyoya ya kupiga CD, vumbi toke.
Eh.
Ah, nikachukua vumbi nikaanza tu. Kaambia bro, manze life imekuwa hard lakini
Eh. We.
yaani ndo jioni yani asiniache, unaelewa?
Eh, eh.
Na yeye pia tausi.
Yeye pia kuna shida zake pia na we.
Eh, mimi nakwambia maisha. Usicheze na maisha.
Mm.
Maisha, maisha. Mimi angalia hivi, nuka hivi naangalia maisha.
Mm.
Nasema unafanya mchezo na maisha.
Aki.
Nikisikia ati wasanii wa Bungoma sijui wanasema sijui ati oh sijui mimi sijui niko na pesa.
Mm.
Angalia tu nasema sasa.
Hawajui ulikotoka ni wapi.
Ona sasa.
Mm.
Hawa na sasa huyu anaongea nini huyu?
Mm.
Unaona? But Mungu ni mwaminifu. After hapo, after asoli ya huyo jamaa na mimi nikatoka hapo, huyu jamaa pia kafika mahali hiyo job ikaisha, sijui kanjua akakuja akatoa hiyo mabanda vibanda hizo.
Mm.
Ikabidi sasa naye pia ameanza kuhustle.
Mm.
So tulikuwa tunatoka mimi na yeye kwenda kutafuta nini? Kutafuta. Tukafika mahali tukasema, bro, hii nyumba imejengwa imemalizwa, inataka rangi.
Kazi.
Twende tutafute tuone kama foreman atatupatia kazi ya rangi tupake.
Mm.
Tukaenda kwenye huyo jamaa akasema kuanzia asubuhi mpaka jioni shilingi 400 kupaka rangi.
Mm.
Eh, nikaangalia kupaka rangi 400. Hii mkono hivi.
Mm.
Nilipaka rangi bana. Nilipaka rangi tu.
Mm.
Nilipaka rangi mpaka nikasema ah, hii imetosha.
Mm.
So tukakuwa tunalipa rent. Hiyo nyumba ikaisha. Vile iliisha tukarudi next month sasa. Unajua mostly chakula sisi tulikuwa tunakula mostly ilikuwa strong tea na mayai.
Mm.
Sababu ndio ilikuwa pesa, hiyo ilikuwa ni rahisi, the cheapest, yeah.
The cheapest.
So ilikuwa mostly yani time to time chakula yenye unatupata sisi tukikula ni chapati, sababu wanauza hapo nje 10 bob 10 bob.
Mm.
So 10 bob 10 bob unapata kuna shilingi 20.
Unatoka hiyo 400 yako unabaki na 380.
Mm.
Unakuja unapata transport ya kwenda hiyo job, unatoa hapo shilingi 100 sababu ulikuwa unapanda gari tunaenda kutafuta job.
Mm.
Juu tulikuwa tunachelewa. So tunaweza pata tunaenda na gari morning, jioni tunatembea.
Mm.
So sasa tunaharibu pesa kwa nini? So hivyo ndio life ilikuwa.
Mm.
Ilikuwa hard, ilikuwa hard. Tulipitia life mbaya sana.
Mm.
Mimi mwenyewe mpaka nika give up, nikasema we, kani mbaya ni mbaya hii.
Mm.
So ikakuja mwenyewe pia tukafungiwa nyumba.
Mm.
So vile tulifungiwa nyumba tukabidi tumetafuta best yetu mwingine tena tuka kwao sasa.
Mm.
Yaani kama mimi nikuje kwenu mpaka kuuliza hao ni wakina nani hao. So ikabidi tumeingia kwa hiyo nini, kwa hiyo territory, hiyo estate yao jamaa.
Mm.
So ndio tulifika huko tukaanza kuishi nao jamaa. Siku moja kukawa na wageni, wakasema bro, mazee tume accommodate sana, leo tuko na wageni kutoka Kisumu, nyinyi mjipange.
Mm. Mm. Mm.
Ah, juu sasa tuna mahali pa kwenda, mimi mwenyewe sina relative yote Nairobi, ni mimi peke yangu ndo nimeenda huko, niko huko peke yangu.
Mm. Mm.
Ah, ikabidi nimeenda nikakaa na kina watchman Masai huyo. Nikamwambia watchman, bana kumejaa huko, acha tu tupumzike hapa na nyinyi.
Mm.
Watchman akasema haina shida, tukae hapa tulinde sisi wote boma.
Mm.
Ah, nikakuwa watchman karibu siku tatu nne.
We?
Nikakuwa watchman karibu siku tatu nne. So kutoka hapo hivyo nikatoka nikakuja Bungoma. Nikarudi Bungoma sasa after kuna kamera mzungu fulani alikuwa ameniachia nikifanya boda boda.
Mm. Mm.
Hiyo kamera nika shoot nao video fulani nikapeleka MTV.
Mm.
Hiyo MTV sasa wakaikubali hiyo video. Baadaye tena after few days kuna jamaa alikuwa amejinyonga, nikashoot hiyo video tena, huyo jamaa vile amejinyonga ikakubalika tena, nikaambiwa umeunda karibu shilingi 8,000. Sasa after mwezi imeisha, maanake kuna tarehe fulani ndio nakulipa. So nikafanya video karibu 8 hivi, ikikubalika. Ndio akaniambia, "Hey, unafanya kazi nzuri bro, ingekuwa vizuri ungefanya na sisi."
Mm.
Nikasema ah, kweli ni kama nimejipa job nini? Nikasema job imejipa hii.
Mm.
So nikasema, wakaniuliza
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kushoot video ukapelekea watu wa NTV?
okay, yenye ili happen nilienda kupaka rangi mahali.
Mm. Mm.
So kwenda kupaka rangi mahali, kuna kwa zile hali za kupaka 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 kidogo na mashimo iko hapo na iko na maji.
Mm.
Hapo ndani kulikuwa na mtoto, kuna mama alikuwa ni kama amefanya abortion ama sijui ni msichana, mtoto mkubwa.
Mm.
So naangalia, ah, hii ni skeleton ya mtoto hii. Sikushtuka, unajua.
Mm. Mm.
Maanake umaskini, unajua wewe ukiwa maskini wewe haushtuki kitu yote.
Ulikuwa jasiri. Eh.
Lakini kwa tajiri tutakuwa zile za ah, ndakufa huyu anakuja kunyang'anya mali yangu.
Mm.
Lakini hata hamna kitu kama hiyo. So huo maskini ukanifanya nikakuwa na ujasiri, nikapiga picha hiyo video, nikaita watu, watu wakakuja wakajaa. Unajua ukitaka kuuza kitu kwa TV unakuwa na ile crowd.
Mm. Eh, eh.
Sababu hauwezi uza tu, hatuwezi kwa watu watatu wanne, watasema tumepanga. Unaona?
Mm.
Na unajua crowd huwezi kujileta watu wote hao walipe, huwezi.
Mm.
So wanataka vitu kama hizo. Ndio useme hapa leo kumekuwa na hii abortion, watu wamekuja kushuhudia.
Mm.
Na ikakubalika. Then unapeana maoni kidogo. So mimi kuna ile courage ya kuambia watu toa maoni kuhusu mtu.
Na yaani ulijiambia tu wewe mwenyewe tu acha nifanye, nitauza tu nitapeleka kwa TV station.
Mimi mwenyewe tu. Sasa unajua nilikuwa na pesa kidogo nilikuwa nimepaka, nimeunda rangi, nime save ya rangi.
Mm.
Ndio nikatumia kama transport kwenda kwa media house.
Mm.
So nikapeleka hiyo video, wakaidownload, na huko nilikuwa niko tu na mpararo mpararo zangu tu, manguo hata sina manguo.
Mm.
Nikaenda tu na hizo mpararo mpararo tu, wakanikubali, nikaingia. Wakakubali. Wakasema wow, kuna kamera safi bro. Nikasema nashukuru. So nikawapatia, baadaye tena mtu akajinyonga, nikarudi tena nikawauzia. Tena sijui nini, kulikuwa na mtu amenyongwa kwa mtu amepata accident kwa railway.
Mm. Mm.
Tena nikapiga tena hiyo crowd nikapeleka, wakakubali, ikarun.
Mm.
Nilikuwa na run kitu masaa 4 saa 8 mchana hivi. Siku moja ikarun usiku. So hivyo wakapenda video zangu. Ikabidi wameniambia unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Bungoma. Akaniambia ah, Bungoma hatuna presenter yoyote.
Mm.
Twende tuwakilishe huko. Mimi nikasema huko ndo nyumbani.
Na sitakuwa nalipa rent, acha nirudi nyumbani.
Sasa chanzo cha wewe kutoka Nairobi sasa.
Na unajua sasa Nairobi nimefungiwa nyumba yangu, hizo vitu zangu nikaziacha huko. Maanake nilikuwa nimeweza kununua nunua vitu kidogo wakati nilikuwa nafanya kazi.
Eh.
Nikanunua mattress, nikanunua mitungi, beseni. So nikaziacha zote hizo.
Mm.
Maglasi za vikombe, niliziacha zote huko. Unaona?
Mm.
So wakati nilifungua nyumba nikakuja nikaanza kuishi na huyu jamaa yangu. Nikamwambia tucha tukae hapa kidogo maanake mimi sina uwezo saizi.
Mm.
So tukakaa na yeye kidogo pia akafungiwa hiyo nyumba.
Mm.
Ikabidi tumeenda kwa mabeshte yetu nilikwambia.
Mm.
So mi nikarudi Bungoma nikaanza kuhustle. So kidogo nikasikia watu wa Milele FM wamekuja nini?
Mm.
Wamekuja kwa church fulani hapa inaitwa Faith Church.
Mm.
Ndo nikaenda hapo napata list mrefu.
Mm.
Nikapata list mrefu imewekwa wasee kama 90 something. Tulikuwa na beshte yangu anaitwa Bill.
Mm.
Tukaenda huko. So kufika hivi sisi tukaingia 93.
Mm.
Mimi nikajiweka hapo, wakaniandika hapo 93, yeye akamwandika 94.
Mm.
Na unajua anachukua watu ngapi kuperform? Watu 10 peke yake. Mimi niko 93, huyu 94. Nikasema wa noma. So nikasema hapa kuna lazima nitumie ujanja ndio hii song yangu iplayiwe.
Mm.
Sasa niko na hiyo song yangu, nikasema leo acha ndio niperform watu wa Milele FM, kama watachukua song yangu fresh.
Mm.
Usipochukua pia fresh. So nikaenda nikapata hapo, nikarukaruka hapo juu, DJ yako juu hapo kwa dirisha saa nje unajua.
Mm.
So ruhusi kuingia ndani.
Mm.
Yaani unasikia maskini haruhusi popote maskini.
Haki ya Mungu.
Maskini hakubaliki bana. Yaani mimi nilikuwa maskini bana.
Yaani maskini hana haki. Mm.
Mnyonge hana haki. Nikaenda bana nikaambia jamaa, bro, bro, bro niokolee. Niko na song bana nataka nibariki hawa watu.
Mm.
Akaniambia bro, haiwezekani.
Hata you just wanted to perform it for free yani.
Imagine, yeah. Sasa mimi nimeenda kuperform free, bado upewi chance.
Na bado chance upewi. Eh. Mm.
So nikafika place nikaamua, ah. Unajua kwa umeshona?
Mm.
Ai, hiyo place ilikuwa imejaa. Ilikuwa imejaa ni mpaka nje yote imejaa. So nikasema, ah, nitafanyaje? Nika give up bana. So nikukaa hivi kidogo nikaona mse fulani amekaa huko ndani na miwani, amevaa hiyo t-shirt yao ya Milele FM.
Mm. Mm.
So mimi sikujua ni nani hata.
Mm.
Nikasema, ah, acha ni approach huyu msee, anaweza nisaidia.
Mm.
Nikamapproach. Nikamwambia bro ni aje?
Mm.
Nikamwambia bro ni aje, nisaidie. Nisaidie, mimi niko na wimbo unaitwa Nilitoa Mbali.
Mm.
Ningependa sana kubariki hawa watu. Ikabidi pia nidanganye.
Mm.
Nikasema nimetoka Mombasa, sababu nimesikia mmekuja huko. Huyu jamaa sasa akasikia hivyo ikamhit.
Mm.
Akasema, eh, nyewe kweli msee ametoka Mombasa na hatuwezi mpatia chance ya perform.
Itakuwa tumekosa sana.
Kwa mbaya. Eh.
Eh.
So akaniambia, okay, nifuate. So vile aliniambia nimfuate, mimi nikakuwa na ile uoga, nikabaki nje. So badala ya kuingia ndani, akanifuata tena mwenyewe, nikasema, wa, hii ni God. Hii ni God anatumia huyu msee niende ni perform. Watu wakapanuka hivi. Sasa tukakuwa tunaonana na yeye sababu alikuwa ashaingia ndani, watu wakazingira, wakanini wakafunika.
Wanakungojea.
So vile aliambia watu fungueni, watu na mimi nilikuwa hapo.
Eh.
So ikafunga tukaonana. Akaniambia njoo, njoo usiogope, nikaingia. Nilikuwa na uoga.
Mm.
Unajua sijaona watu kama hao kwa maisha yangu, sijai perform kwa crowd kama hiyo.
Mm.
So nikaenda tukapata napo na jamaa mwingine ndo mchesi, akamwambia we, huyu jamaa ako na wimbo na ametoka Mombasa.
Mm.
Tunajua huyu ndio huyu mwenye ana perform. Sasa kwa na mama alikuwa ana perform wa mwisho ndio afunge.
Mm.
Alafu hao wengine wafanye nini? Wapeane CD. Mimi mwenyewe sina CD.
Mm.
Sikuwa na CD manake sikuwa na hata na pesa ya kubani hizo mavitu.
Mm.
So akaambia huyu jamaa bwana, tumpe tu chance tafadhali, naomba kwa heshima yangu.
Mm.
So huyu jamaa akasema, akaniambia bro, mbona una kiherehere? Si upeane tu kwa CD, si upeane tu kwa song na nikamwambia naomba tu. Nikamwambia naomba tu, nimetoka mbali yenyewe, naomba tu ni perform, nipate tu chance nibariki hawa watu.
Mm. Mm.
Huyu jamaa kujua nimebeba song gani.
Mm.
So akaniambia okay, enda upeane CD, enda upeane nini song yako kwa DJ. Nikatoka nikaambia DJ ni play song, chukua hii song. Akachukua kwa simu yangu.
Mm.
So vile alichukua akaniambia test kama ni hiyo kwanza, nikachukua nikatest kama ndio hiyo ndio hiyo.
Mm.
So mama ndo anamalizia malizia, akamaliza, mimi bado niko DJ box. So ndo DJ box anaweka kwa ile mix ya kuzunguka, sijui DJ yao hiyo.
Mm.
Huyu jamaa akachukua microphone akasema kuna jamaa ametoka Mombasa amefika sasa hivi, tumfungie nje ama tuache?
Mm.
Watu wakasema tumpe tu nafasi kwa sababu ni moja tu.
Tumpe.
So jamaa akakuja akaniambia, ukiingia hata usifanye nini, usijitambulishe jina, straight away imba tu, tukupe dakika kama mbili tatu utoke.
Mm. Anza tu kuimba. Mm.
Kasema mi haina tatizo, fresh. So vile niliingia kwa madhabahu kuperform hiyo song, sikusema mimi ni nani, sikusema kitu yote, sababu ya time watu wameisha.
Mm.
Nikaanza kuimba, nikaanza kuimba, nimesimama kwa, unajua nilikuwa na zip, nilikuwa na long zip, zip imeraruka.
Mm. Mm.
So kutembea tembea vile wasanii wanaruka ruka, unaelewa, atijue tu wanaruka ruka, iko wapi bana? Nilikuwa nasema tu mahali pamoja. Unajua sasa hiyo kwa hiyo pulpit hiyo hapo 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 tu ndo nilisimama hapo hapo, sababu ningesema nikuje huku huku watu wangeniona, unaelewa?
Mm. Mm.
Wangeona vile nimezip imetoka, sababu nilikuwa nimevaa jeans nyingine na viatu nimeomba, alafu hiyo shati nilikuwa nimevaa huku nako ilikuwa imeraruka.
Mm. Nimeruka tu.
So nilikuwa tu nimetulia tu na naficha uchi fulani yani.
Mm.
So ni wewe unione hapa pazuri, mikono huku usione kama kumeraruka, viatu za wenyewe nimeomba, labda mtu ako hapo na anajua hizi viatu ni za mtu fulani, asizione.
Mm. Mm.
So nikajificha hapo nyuma ya pulpit. Nilikuwa kama mwenye na preach. Tu vile niliingia nikaruka tu hapo.
Mm.
Nikaanza kuimba. Kaimba, sikuzungumza, nikaimba pole pole, pole pole nikakuja. Watu si wamekaa, waliambia watu wakae.
Mm.
Yaani uliona ni kama mimi ndio kufanya zile vitu za upumbavu tu.
Mm.
Kidogo naona tu mtu akaamka kwa kona. Kaimba nikakuja, kaimba nikakuja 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 nikaingia verse 2. Naona tu kaamka kidogo, nikakuja nikakuja, nataka kumalizia verse 2, karibu quarter ya church ikaamka.
Wow.
Kidogo Bishop sasa, Bishop Mayeko mwenyewe akaamka.
Mm.
Vile aliamuka, church mzima ikaamka.
Wow.
Vile waliamka nikamaliza verse 3 ya mwisho sasa ya umaskini unauma. Watu tu walikuwa wanabeba viti tu juu hivi wakishangilia tu. Wakisema tu arudie, arudie. Church sasa ilikuwa tu arudie, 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 arudie.
Wow.
Nikaanza akasema tu guy, akasema God bana.
God.
Hii ni favor unaweza niekelea hii.
Mm.
Mimi nakushukuru sana bana. Kidogo jamaa akakuja akasema, bro, tumekuachia tuambie why, kwa nini uliimba hii wimbo?
Mm.
Tell us who you are, tuambie wewe ni nani, umetoka wapi, just tell us. Nikapatiwa time yangu yote mpaka mimi mwenyewe nikachoka tu.
Maneno yakakuchoya yakaisha yani.
Na walinijua mara kwanza walinikazia nisifanye nini?
Usiongee hata.
Nisiongee kitu yote.
Mm.
Niliongea mpaka maneno ikaisha. Na nikataka kuimba tu, akaniambia usiimbe kwanza.
Mm.
Wacha tu watu waseme tu, watu wakuja wanataka kujoin. Do you know people walitoka kwa huko mbele kuja kunijoin kwa madhabahu, na mara kwanza nilikuwa naimba peke yangu.
Mm.
Walikuja wakanijoin kwa madhabahu, na from that night hiyo song ndio ikanifanya mpaka leo vile niko hivi. So vile nilitoka hapo, hao watu wa Milele wakaniambia tunaenda kuimbisha hii song yako na tutakuwa tukifanya kazi nawe pamoja.
Mm.
So from there hiyo song moja tu, Jumapili song call ikatoka kwa studio. Nikashangaa hii ni song namba ya nani?
Mm.
So nikapigiwa, nasikia song yangu inaimba, nikasikia tunakuandalia interview, jiplan, jiprepare, utakuja next Sunday.
Mm.
Nikasema wow, sikuwa na pesa.
Mm.
Baadaye after hapo bishop sasa natoka kwa madhabahu, bishop akanipatia kadi yake, akaniambia call me tomorrow.
Mm.
So vile nilicall bishop kesho yake, akaniambia utakuja Jumapili. Utakuja Jumapili uperform the same same song kwa hii church.
Mm. Mm.
Nikasema sawa. So vile nilitoka huko watu wakaanza kunishangilia nini, wakanigotea wenye wanataka kupiga na mimi selfie.
Shaanza kwa celeb sasa.
Nikakuwa celeb. Jamaa mwenye nilikuwa 94, mwenye nilienda naye akakuja akaniambia, "Bro, mimi acha nikuite bodyguard wako, hata sitaki kuimba."
Mm. Haki ya Mungu. We.
Akaniambia acha nikuwe tu bodyguard. Nikamwambia sawa sawa, haina tatizo. Nikamwambia kuwa tu bodyguard.
Mm.
So akakuwa bodyguard hiyo siku, watu walikuwa wanakuja, anawafanyia, anafanyia hivi.
Wewe huku kando kando. Eh.
Sasa akaambia msogee, msogee.
Eh. Msanii mkubwa huyu.
Sasa unajua watu wametoka church, wanafikiria sijui nimetoka wapi.
Mm. Eh.
Juu walisikia nimetoka Mombasa, wanijui wengine.
Mm.
Kuja selfie nini? Wale wa Milele FM pia wakatoka huko ndani pia kuja kupiga selfie. Yaani niliua show by the way.
Mm. Mm.
Ni kama sijui ilikuwa tu ni God tu ilikuwa imeplaniwa tu. Kwa sababu watu waliperform, watu waliperform, watu waliperform wengi sana.
Yeah, favors tu. Mm.
But mimi vile nilikuja tena nikawamalizia hapo, nikawafinya tu hapo chini na mimi nikakuwa hapo.
Eh.
So vile nilirudi Jumapili after hiyo kesha.
Mm.
Ilikuwa mkesha.
Mm.
So vile nilirudi Jumapili nika perform kwa hiyo church.
Mm.
Nikaanza tu kuimba tu. Hiyo song alinitoa mbali. Eh bana, acha tu.
Mm.
Kaanza kuperform hiyo song. Wamama wanapiga tu manduru huko tu, wanaongea in tongues nini.
Mm.
I wanna do it to the I wanna do it to the We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay, yeah, yeah, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah, yeah, yeah. I wanna do it on the Bride Kay, yeah, yeah, yeah. Hey, I wanna do it on the Bride Kay, yeah, yeah, yeah. We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best.